Tanzania, uzi wa Simba Sports Club. Bila shaka yes. Mambo umependeza.
Asante, nashukuru.
Bwana, kwanza hongera sana kwa kujitokeza siku ya leo, unajisikiaje?
Siku yetu lazima nipendeze na kufuraha kama yote, mwenyewe unaona.
Mbona uko peke yako?
No, kuna kampani yangu imeenda hivi sasa, mimi nimechoka kidogo, ndio maana nimesimama hapa.
Shemeji ameendelea kuwa vibe.
Kwa anakuja anakula vitu fulani then tutaingia.
Bwana sawa, lakini pia bado tunaona wana Simba wana shauku kubwa ya kumuona Manzoki anamwaga wino. Vipi kwa upande wako?
Kama wote, yani kama wote, sio mashabiki wale wote wote wote, hadi majirani kama kawaida, yani mpango mzima.
Sawa, ukitazama jinsi mashabiki wanavyoendelea kujitokeza, kuna uwezo wa kujaza uwanja?
Kwa nini tusijaze? Wewe mwenyewe si unaona hapa saa 5, saa 6 bado, saa 7 bado, saa 8 bado. This is Simba bwana. This is Simba.
Mbona hujakula uzi mpya wa Simba au ni miongoni mwa waliokosa?
Nimekosa jana.
Umekosa?
Nimekosa jana.
Kugombania.
Nimekosa jana hadi mabomu ya machozi jana, Vunja Bei Sinza. Nimekosa jana. Ila nitapata, nasubiri 2 weeks hivi nitapata tu.
Tazama kikosi cha Simba msimu huu, tutegemee nini?
Yaani sijui hata niseme nini. Wewe mwenyewe unaona. Wewe mwenyewe unaona, tusiongelee mate wala tusifanyaje, mambo yote uwanjani. Tusiongeongee tu huku, mtaona tu uwanjani.
Vipi?
Tarehe 13 mzigo unashuka, yani kama yani wewe subiri.
Sawa.
Acha tu nyamaze.
Baada ya dakika 90 matokeo yakiwa kama ya watani itakuwaje?
Ndo mpira.
Mpira.
Ndo mpira.
Shughuli itakuwa imeharibika.
Uwezi ukaingia na matokeo yake ya kwako wewe mkononi. Nenda cheza mpira, baadaye utajua kama mbaya nzuri, hivyo hivyo tutakutana huko baadaye.
Katika usajili wa Simba ni mchezaji gani anakuvutia?
Si wote. Wote wakali.
Nani ambaye anakuvutia anatamani kukutana naye?
Yaani kwanza nikikwambia huyo Okwa kwanza. Huyo Okwa kwanza. Ukija kwa huyo Manzoki, yani wote InShot wote. Wewe mwenyewe unajua wote.
Sawa. Nataka kujua nani ambaye anatamani kumpa nafasi hata kukutana naye face face.
Mimi kwa vile ni mshabiki wa Simba OG, nasema ni wote. Wote mimi nawapa nafasi. Sababu ukiangalia pia kuna mawinga, kuna madefense, kuna mshambuliaji, si kwa hiyo wote kila mtu anacheza sehemu yake.
Okay, tarehe 13. Vipi ukitazama kuna
Kwa tarehe 13 mwenyewe si unaona ile kwetu ile.
bana mashabiki wa Simba wanaendelea kujitokeza. Tuko na mrembo. Mrembo wa Simba, mnyama. Kwanza mambo.
Poa.
Umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Naima.
Naima. Bana Naima, naona umejitokeza kwenye Simba Day.
Yeah.
Unategemea kitu gani siku ya leo katika tamasha hili kubwa?
Tamasha zuri, utambulisho wa wachezaji mzuri pia. Tunajua Simba Day ni siku kama ya taifa, siku kubwa na Simba, siku yetu ya kuenjoy. Siku yetu ya kuenjoy.
Naona una jezi ya zamani, vipi wewe hujapata uzi mpya?
Uzi mpya changamoto kidogo, ila ndani ya wiki hii na tutapata uzi mpya.
Mchezaji gani ambaye unatamani kukutana naye katika kikosi cha Simba msimu huu?
Wachezaji wote wazuri, ila zaidi zaidi wote tunaamini, ila nampenda sana Sakho.
Unampenda? Ushawahi kumwambia? Anajua?
Anajua.
Ah, uongo.
Anajua kweli.
Kweli?
Yeah.
Ulimwambia alikwambia nini?
Mimi anapenda pia mashabiki wa Simba.
Nampenda shabiki wa Simba. Sawa, umeona juzi watani wamepoteza mchezo wao. Vipi leo wana Simba? Mkitazama kikosi chenu na mchezo ambao unakwenda kucheza, tutegemee kuna kupata alama tatu kweli?
Yeah, alama tatu muhimu kwa Simba. Alama tatu muhimu.
Mashabiki wa Yanga unawaambia nini sasa?
Waendelee, tarehe 13 pia tutakutana. Tutakutana nao. Lazima akae.
Tarehe 13 unaweza kushinda?
Yeah, kabisa, hiyo haina ubishi.
Ukiambiwa pange kikosi cha Simba utakiweza?
Yeah.
Hem, tupangie tuone.
Manula, Inonga, Onyango, Mkude, Kibu, Sakho, kuna Chama. Yeah.
Umeisha?
Wapo wengi.
Mbona umemsahau Mayele?
Mayele hapana.
Bwana, poa, shukrani sana.
Asante.